Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Tunaendelea na darsa ya fiqhi katika kitabu hiki Almuqaddimatu Alhadramiyya Fiqhu Sadati Shafi'iyya lilimami almuhaqqiq walfaqih almudaqiq Abdullah ibn Abdurrahman Bafadhli Alhadhrami. Na leo tunasoma faslu hii inayosema yukrahu shadidu sukhuna, ni karaha kutumia maji yaliyochemshwa sana kwa kutawadha, eh? Sawa. Washadidu lburuda, na yaliyopoa sana, mfano yametiwa kwenye friza, ni karaha kuyatumia kwa kutawadha. Walmushammisu, na yaliyochemshwa juani, fi jihatin harra, katika sehemu yenye joto. Fi inai muntabi'i, yakawepo maji hayo katika chombo kilichochovywa. Fi badani duna thaubi, kuyatumia katika mwili kinyume na kufulia nguo. Watazulu lkarahatu bitabrid, na huondoka karaha kwa kupoa. Yakishapoa tu karaha inaondoka. Aliposema fi inai muntabi'i, chombo kilichochovywa ni chombo gani? Wao wakasema alawani almuntabi'atu, vyombo vilivyochovywa. Hiya alawanu almasnu'atu, ni vyombo vilivyotengenezwa min alhadidi, kutokana na chuma, warisasi, na risasi, wanihasi, na shaba, wa ghairiha, na vyombo vinginevyo, ada dhahabu walfidda, isipokuwa dhahabu na fedha. Lianna shamsa, kwa kuwa jua, idha atharat fiha, pindi linapovipiga vyombo hivyo, istakhrajat minha zahuma, huwa kuna malighafi fulani inayotoka. Sawa, eh? Huwa kuna malighafi fulani huwa inatoka kutoka kwenye chuma hizo au kwenye risasi hizo au kwenye shaba hizo. Ta'alul maa, vitu ambavyo vinakuwa vinaelea sasa juu ya maji. Wa minha, na kutokana na vyombo hivyo, yatawalladu lmahdhur, kunazalika vitu vilivyokatazwa. Amma dhahabu walfidda, ama dhahabu na fedha, falisafai maadinihima, kwa sababu ya ule usafi wa madini yake, la tuathiru fihima shamsu, haviwezi kuathiriwa na jua wala kuathiriwa na moto. Kwa hiyo dhahabu na fedha haidhuru, sawa. Lakini vile vyombo vilivyotengenezwa kutokana na shaba, kutokana na risasi, hiyo hapana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vina madhara katika afya ya mwanadamu, na ndio maana unaona watazulu lkarahatu bitabridi, na huondoka karaha kwa kupoa. Yale maji yakishapoa hakuna tena madhara, kwa sababu vile vitu hukauka vile vile. Imefahamika vizuri hapo? Tunaendelea. Faslun, kipambanuzi. La tasihu taharatu bilmai almustamali alqalili, haiswihi kujitaharisha na maji machache yaliyotumika. Na maji machache yaliyotumika ni yale yaliyo chini ya kulateni mbili, lakini hii ni kwa madhehebu ya Imamu Shafi'i, lakini wanawachuoni wengine wanakwenda kinyume na hivyo. Kwa hiyo anasema la tasihu taharatu bilmai almustamali alqalili, haiswihi kujitaharisha na maji machache yaliyotumika, fi raf'i alhadathi, katika kuondosha hadathi, wala izalati najasi, wala kuondoa najis. Tukasema hadathi zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna hadathi kubwa na kuna hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni ile inayomfanya mtu aoge, mfano wa janaba au hedhi au nifasi. Hiyo ni hadathi kubwa. Hadathi ndogo Ni kutokuwa na udhu. Kwa mfano, hauna janaba wala hedhi wala nifasi, lakini umetokwa na upepo au umejisaidia haja ndogo au umejisaidia haja kubwa, hiyo inaitwa ni hadathi ndogo. Sasa hadathi kubwa na ndogo haiswihi kujitaharisha na maji machache yaliyotumika katika kuondosha hadathi wala kuondosha najisi. Na kuondosha najisi, mkojo umekudondokea au kinyesi kimekudondokea au mbwa amekuramba au nguruwe, hiyo ndo najisi hiyo. Sasa haiswihi kujitaharisha kwa maji machache yaliyotumika, sawa bana, katika kuondosha vitu hivyo. Falau adkhala almutawadhi'u yadahu fil ma'i alqalili, lau ataingiza mwenye kutawadha mkono wake kwenye maji machache, baada ghasli wajhihi, baada ya kuosha uso wake, ghaira nawin lilightirafi, hali ya kuwa si mwenye kunuia kuyachota maji hayo. Ghaira nawin lilightirafi, hali ya kuwa si mwenye kunuia kuyachota maji hayo. Sara almau albaqi mustamalan, yatakuwa maji yaliyobakia yametumika. Walmustamalu fi tuhurin masnuni, na maji yaliyotumika katika kujitoharisha josho la sunna, kalghaslati thania, kama josho la pili, wathalitha, na josho la tatu, tasihu taharatu bihi, inasihi kujitoharisha nayo. Yani si unaosha kiungo mara tatu, lile josho la kwanza yasiwe yametumika, hauruhusiwi, lakini josho la pili na la tatu unaruhusiwa. Lakini hii ni kwa madhhabu ya Imamu Shafii. Wengine hata kama umeingiza mkono, hata kama maji yametumika, madhali hazijaharibika zile sifa zake, wao wanajuzisha.
Unaweza ukafanya takribi.
Sawa bana. Kwa hiyo walmustamalu fi tuhri masnuni, na maji yaliyotumika katika kujitoharisha josho la sunna, kalghaslati thania, kama vile josho la pili, wathalitha, na la tatu, tasihu taharatu bihi, nasihi kujitoharisha nayo. Faslu, kipambanuzi. Yanjusul ma'ul qalilu, yananajisika maji machache. Yanjusul ma'ul qalilu, yananajisika maji machache. Wa ghairuhu minal ma'iati, na vitu vingine miongoni mwa vitu vibichi. Wa ghairuhu minal ma'iati, na vitu vingine miongoni mwa vitu vibichi. Sasa almaiatu, tunapoitazama almaiatu, hiya ma kana sailan, navyo ni vile vitu ambavyo ni vyenye kutiririka, ni vitu vyenye kutiririka. Huwa makana saila, ni vile ambavyo ni vimiminika, dhaiban, vilivyoyeyuka, ghairu jamidi, si vikavu, sulbi, tena ni vigumu, mithlu lmai, mfano wa maji, wazaiti, na mafuta, walabani, na maziwa, wa ghairiha minasawaili, na vitu vingine miongoni mwa vimiminika, ndio vinaitwa almaiatu. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma suila anil fa'ara taqa'u fi samni, alipoulizwa kuhusiana na panya aliyeangukia kwenye samli, itakuwaje ya Rasulullah, ile samli si imenajisika? In kana ma'ian, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama ile samli iko katika hali ya kimiminika ya ubichi ubichi, faariquhu, basi mwageni. Wa in kana jamidan, kama hiyo samli itakuwa kavu, faalqi ma haulahu, tupeni yale yaliyo pembezoni mwake, yani ile sehemu ambayo imeguswa na yule panya itoeni muitupe, halafu mnufaike na ile sehemu iliyobakia. Kwa hiyo utaona almaiatu ni vitu vibichi ambavyo vimekaa katika muundo wa vimiminika, ndio vinaitwa almaiatu. Sasa anasema yanjusul ma'ul qalilu, hunajisika maji machache, wa ghairuhu min almaiati, na maji mengine au na vitu vingine miongoni mwa vimiminika.
au miongoni mwa vitu vibichi. Bimulaqati najasa, kwa kukutana na najisi. Wayustathna min dhalika masailun, na huvuliwa kutokana na hukumu hiyo mambo mengi. Wayustathna min dhalika masailu, na huvuliwa kutokana na hukumu hiyo mambo mengi. Ma la yudrikuhu tarfu, ile najisi isiyoonwa na jicho. Ma la yudrikuhu tarfu, ile najisi isiyoonwa na jicho, hiyo inasameheka bana. Wa maitatun la dama laha sailun, na mzoga usio na damu, na mzoga usiokuwa na damu yenye kuchilizika. Wa maitatun la dama laha sailun, na mzoga usiokuwa na damu yenye kuchilizika. Illa in ghayyarati, isipokuwa ukiharibika, au turihat, au ukatupwa. Wafamu hirra, na mdomo wa paka, na usameheka pia mdomo wa paka. Hii inakuja kuatifia kule nyuma aliposema hivi, wayustathna min dhalika masailu, na huvuliwa kutokana na hukumu hiyo mambo mengi. Ma la yudrikuhu tarfu, ile najisi isiyoonwa na jicho. Wa maitatun la dama laha sailun, na mzoga usiokuwa na damu yenye kuchilizika. Akavua sasa kwenye huu mzoga, akasema illa in ghayyarat, isipokuwa ikiwa ule mzoga utaharibika, au turihat, au kutupwa, kwa sababu kishatupwa ndio utaharibika. Lakini sasa hii wau sasa inakuja kuatifia kule nyuma, na husamehewa tena, ndio anasema wafamu hirra, na mdomo wa paka pia husamehewa. Tanajasa, aliye najisi, tanajasa, aliye najisi, thumma ghabat, kisha akapotea au akatoweka. Wahtumila ulughuha, na itachukuliwa kuzamisha kwake mdomo, fi ma'in kathiri, ni kama vile amezamisha katika maji mengi. Wahtumila ulughuha, na itachukuliwa kule kuzamisha kwake mdomo, fi ma'in kathiri, kuwa amezamisha katika maji mengi. Sawa. Wakadhalika sabiyu, na hivyo hivyo mtoto mdogo, idha tanajasa, pindi anaponajisi, thumma ghaba, kisha akatoweka, wahtumilat taharatuhu, na utachukuliwa ule utahara wake, yale maji yatatazamwa, hayo maji yameharibika au hayakuharibika. Maanake kwa mfano pana vyombo viwili, lakini hujui ni chombo gani ambacho mtoto kafanya nini, kanajisi, hujui ni chombo kipi katika hivyo vyombo viwili. Kwa hiyo yale maji yatachukuliwa ule utahara wake, utayatazama, ukiona haya ndio tahara zaidi utayatumia, sawa bwana. Au vile vile mdomo wa paka ambaye kanajisi kisha akatoweka, itachukuliwa amezamisha katika maji yaliyokuwa mengi, yani hukumu yake itachukuliwa ni kama vile kazalisha kwenye maji yaliyokuwa mengi ambayo haya nani
Ambayo hukumu yake haya.
Lakini sasa kwa mtoto anasema wakadhalika sabiu, na hivyo hivyo mtoto idha tanajasa, pindi anaponajisi, thumma ghaba, kisha akatoweka, wahtumilat taharatuhu, na itachukuliwa ule utahara wake yale maji. Walqalilu min dukhani najasa, na uchache wa moshi wa najisi na wenyewe unasameheka. Walqalilu min dukhani najasa, na uchache wa moshi wa najisi nao husameheka. Walyasiru min ash-sha'ri najisi, Na kidogo kinachotokana na nywele ya najisi. Waliyasiru minashari najisi, na kidogo kinachotokana na nywele ya najisi. Kwa mfano unywele wa mbwa kidogo unasameheka. Waliyasiru min ghubari sirjini, na kichache kinachotokana na vumbi la zizini usameheka pia hicho. Waliyasiru min ghubari sirjini, na kichache kinachotokana na vumbi la zizini, sawa, usameheka. Wala yunajisu ghubaru sirjini a'dha'ahu ratba, wala haliwezi kuvinajisi vumbi la zizini viungo vyake vibichi. Wala yunajisu ghubaru sirjini a'dha'ahu rataba, wala halivinajisi vumbi la zizi viungo vyake vibichi. Yaani wewe umekushatawadha viungo bado vibichi, kisha lile vumbi la zizi likatimka. Sasa hilo vumbi haliwezi kuvinajisi viungo vyako, sawa eh? Wala yunajisu ghubaru sirjin, wala haliwezi kuvinajisi vumbi la zizini a'dha'ahu rataba, viungo vyake vibichi. Kwa pamoja eh? Wa idha kana alma'u qullataini, na maji yatakapokuwa ni kulataini mbili. Wa idha kana alma'u qullataini, na pindi maji yatakapokuwa ni kulataini mbili. Fala yanjusu biwuqu'i najasati fihi, hayanajisiki kwa kuingia najisi ndani yake. Illa in taghayyara ta'amuhu au launuhu au rihuhu, isipokuwa yakibadilika ladha yake. Illa in taghayyara ta'amuhu, isipokuwa yakibadilika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Walau taghayyuran yasira, japo muharibiko mdogo. Fa inzala taghayyuruhu binafsihi, ikiwa utaondoka muharibiko wake wenyewe. Fa inzala taghayyuruhu binafsihi, ikiwa utaondoka muharibiko wake wenyewe, au bima'in, au kwa kuchanganywa na maji, tahura, yatataharika. Fa inzala taghayyuruhu, ikiwa utaondoka muharibiko wake binafsihi wenyewe, au bima'in, au kwa kuchanganywa na maji mengine, tahuran, yatataharika. Au bimiskin, au kwa kuchanganywa na miski, au kuduratin turabi, au rundo la mchana, au rundo la mchanga, au kuduratin turabi, au rundo la mchanga, fala, haijuzu. Kule kwenye maji mengine safi yatataharika. Sasa lakini hapa kwenye rundo la udongo bana, au miski kawekwa mle eti kwa ajili ya kubadilisha, fala, haijuzu, haikubaliki. Sawa eh? Umeelewa vizuri? Waljari, na maji yenye kupita, karakidi, ni kama maji yaliyotulia katika hukumu eh? Waljari, na maji yenye kupita, karakidi, ni kama vile maji yaliyotulia katika hukumu. Walqullatani, na kulateni mbili, 500 ritlin, ni rita 500. Walqullatani, na kulateni mbili, 500 ritlin, ni rita 500, bil Baghdadi, kwa vipimo vya Baghdadi, takriban, kwa ukaribifu. Sawa. Walqullatani, na kulateni mbili, 500 ritlin, ni rita 500, bil Baghdadi, kwa vipimo vya Baghdadi, takriban, kwa ukaribifu. Fala yadhuru nuqsanu ritlaini, haidhuru Kwa kupungua lita mbili. Fala yadhuru nuqsanu ritlaini, haidhuru kwa kupungua lita mbili. Wayadhuru nuqsanu akthara, na inadhuru kupungua zaidi ya lita mbili. Wayadhuru nuqsanu akthara, na inadhuru kupungua zaidi ya lita mbili. Wa qadrahuma, na kiwango chake na kipimo chake. Wa qadruhuma, na kipimo chake. Bilmisahati, kwa upana. Fil murabba'i, katika umbo mraba. Fil murabba'i, katika umbo mraba. Dhira'un wa rubu'un, ni dhiraa na robo. Sawa. Tulan, kwa urefu, wa ardhan, na kwa upana, wa umqan, na kwa urefu. Yani na maana kwa urefu iwe ni dhiraa na robo, kwa upana iwe ni dhiraa na robo, kwa urefu iwe ni dhiraa na robo. Yani tulan, urefu wa kwenda hivi iwe ni dhiraa na robo, upana iwe ni dhiraa na robo, kwenda chini iwe ni dhiraa na robo. Sawa bwana. Wa fil mudawwari, na katika duara, kalbiiri, kama vile kisima, dhiraani, ni dhiraa mbili. Wa fil mudawwari, na katika duara, kalbiiri, kama vile kisima, dhiraani, ni dhiraa mbili. Umqan, kwa kina, yanasema dhiraani umqan ni dhiraa mbili kwa kina, eh? Dhiraani umqan ni dhiraa mbili kwa kina kwenda chini. Wa dhiraun ardhan, na dhiraa moja kwa upana, yani kwa kwenda chini iwe ni dhiraa mbili, kwa upana iwe ni dhiraa moja, ndio kulateni hiyo. Watahrumu taharatu bilmai almusabbali lishurbi, na ni haramu kujitaharisha na maji yaliyoandaliwa kwa ajili ya kunywa. Nenda katayama mtu kama hakuna yako ya kunywa tu, alafu unataka kutawadha bwana. Ah, nenda katayamma bwana. Wataharumu taharatu bilmai almusabbali lishurbi, na ni haramu kujitoharisha kwa maji yaliyoandaliwa kwa ajili ya kunywa. Limeeleweka sana? Basi wallahu waliyu tawfiqi.
Maliza maji ya kunywa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.